Wanahabari, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwakaribisha makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa katika jengo la White House Dodoma. Lakini pili, niwashukuru na niwape pole kwa kusubiria kidogo, kwa sababu kikao cha kamati kuu kilikuwa kikiendelea na muda huu ndio kimemalizika. Kwa hiyo tukaona ni vyema kuja kuonana nanyi ili kutoa taarifa kwa jamii, lakini na kwa Watanzania kwa ujumla, kwa wanachama, wapenzi na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 10 Septemba mwaka 2020, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imefanya kikao chake cha kawaida chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan. Kamati Kuu pamoja na mambo mengine imempongeza kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa kwanza ya kuisimamia serikali na kuhakikisha kwamba imesimama kwenye mstari wake katika kuwatetea, kuwasemea na kuwapigania Watanzania katika kuwaletea maendeleo endelevu. Mheshimiwa Rais Samia kwenye hili ameonyesha umahiri, ameonyesha uimara, lakini ameonyesha uthubutu wa kuhakikisha kwamba badala ya kurudi nyuma tunasonga mbele kwa kasi kubwa. Katika kudhihirisha hayo ni namna ambavyo serikali yake ya awamu ya sita ilivyosimamia masuala mazima ya jambo ambalo karibia miezi miwili lilikuwa likitembea miongoni mwa Watanzania, jambo hili la tozo ambazo kwa kiasi kikubwa wameweza kufanya vizuri sana. Ukiangalia kwenye makusanyo ya kufikia Septemba 1, 2021 karibia bilioni 63 zimekusanywa, na katika huo uimara wenyewe ni namna ambavyo alivyoonyesha kutotetereka pamoja na changamoto zote ambazo zilikuwa zinajitokeza, lakini Mheshimiwa Rais alisimama imara na hatimaye karibia vituo 220 vilipata fedha hizo, lakini karibia madarasa 500 zimeelekezwa fedha hizo. Hiyo yote ni sehemu ya kuchochea na kuimarisha maendeleo endelevu, na ndio maana kamati kuu ikaona kuna haja na umuhimu wa pekee kwenye kumpongeza na kumtia moyo na kumpa moyo Mheshimiwa Rais ili kuendelea kusimamia vyema serikali ambayo anaiongoza. Lakini kamati kuu imempongeza kwa dhati kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wote tumeshuhudia Watanzania karibuni ametoka kwenye ziara ya kutembelea visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Dr. Mwinyi ameonyesha utayari wake, lakini Mheshimiwa Dr. Mwinyi ameonyesha namna gani ambavyo anasimamia kile ambacho tumekiahidi kwa Watanzania. Kwa ujumla, kamati kuu imeridhishwa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.